Ewe mdau wa Sheko TV Online, kupitia kipindi hiki cha Saikolojia Maisha na Wewe, leo nataka nizungumzie kuhusu engo fulani hivi inayogusa mapenzi, nikiamini kwamba mapenzi yanachukua nafasi kubwa sana katika maisha yetu. Nataka nikujuze kwamba ulimwengu wa sasa si wa kutafuta heshima ya kwamba una mpenzi au una mume, hata kama mtu huyo hana vigezo vya wewe kuwa naye. Nasema hivyo nikiwa na maana yangu. Kuna baadhi ya wanawake huko mtaani ambao licha ya kwamba wapo katika uhusiano wa kimapenzi na wanaume wakorofi wasio na mapenzi ya kweli kwao, bado wanawake hao hawako tayari kuwakosa, eti kwa sababu tu wanasema kuwa na mtu ni heshima kuliko kuwa single. Ndio maana ukijaribu kuchunguza sana utagundua kuwa baadhi ya walio katika uhusiano wa kimapenzi, iwe wameolewa au wako katika uhusiano wa kawaida, wanavumilia mengi sana kutoka kwa wapenzi wao, hata katika yale ambayo hawastahili kuyavumilia. Ukiwauliza watakuambia kuwa hawako tayari kukosa ile heshima ya kuwa na mtu. Mwanamke atakuwa tayari kuvumilia kipigo kutoka kwa mumewe kila siku, eti kwa sababu tu hataki kuikosa ile heshima ya kwamba yeye ni mke wa mtu. Wapo wasichana ambao wapenzi wao wanaonyesha wazi kutowajali, kutowaheshimu na kuwafanyia kila aina ya vituko, lakini wanavumilia eti kwa sababu wanahisi wakiachwa watakosa wanaume wengine wa kuwapenda. Huu ni ulimbukeni wa kupitiliza. Hebu jiulize, kuna raha gani sasa ya kuwa na mpenzi ambaye hakupi kile ambacho ulikitarajia kutoka kwake? Mapenzi ni furaha, na ukiwa na mtu ambaye hakupatii furaha hiyo, huyo si wa kumpa nafasi katika maisha yako. Mweke pembeni, huku ukiamini kwamba kumwacha kwako ndiko kutampa nafasi yule mwenye mapenzi ya dhati kwako kuwa na wewe. Wengi wetu tunajizibia riski hivi hivi. Unampa nafasi mtu ambaye unaona wazi hakupendi, wakati yawezekana yuko mwingine pembeni ambaye ndiye aliyepangwa kuwa wako, na anachosubiri ni wewe umwache huyo uliye naye ili yeye achukue nafasi yake. Niseme tu kwamba mapenzi ni sawa na kamari. Unaweza kuwekeza penzi lako kwa mtu fulani, matokeo yake ukaambulia mateso au kinyume chake. Kwa maana hiyo, tusiogope kucheza kamari katika mapenzi. Ukibaini kwamba umeingia kwa mtu ambaye hana mapenzi na wewe, si suala la kujilaumu, bali chukulia poa kisha ujipange upya. Naamini umenielewa. Kwa ushauri au maoni kuhusiana na kipindi hiki, wasiliana nami kwa namba za simu ambazo ni 0658 79 87 87. Hii ni Sheko TV Online na mimi ni Amran Shekoloa.